بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Tuliahidi kwamba leo insha Allah tutaizungumzia itharatul fitna ambayo ilipelekea kuuawa kwa Sayyidina Uthman ibn Affan, na tuliahidi kwamba hatutopita katika tarkizi ya kuzama katika fitna khawfan ala itharati alfitna, sanamuru ala hadhihi al-umur mururan kiraman, tutapita kidogo kidogo kueleza tutupate talmihi ya baadhi ya mambo yaliyotokea katika historia hii. Fitna iliyopelekea kuuawa kwa Sayyiduna Uthman, ambaye kabla ya kuuawa kwake almab'uthu bi'inayati ilahiyya Sayyidina Muhammad alikuwa kesha tabiri au kesha tanabba kwamba Uthman atauawa shahidi. Nimewahi kuwasomea baadhi ya hadithi zilizoonesha kwamba Sayyiduna Uthman sayamutu shahida, na leo nitakusomeeni baadhi ya hadithi tatu zilizokuwa zinaonesha kwamba Uthman atauawa. Na wanasema mambo haya au hadithi hizi in dallat ala shay'in fa innama tadullu ala haqiqati nubuwati Muhammad. Kama mtazifahamu hadithi hizi na kuzielewa malengo yake, zinahakikisha kwamba utume kwa Muhammad haukuwa ni maskhara, ulikuwa ukweli kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya mwanzo anaipokea Tirmidhi kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema Ibn Umar, dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-fitna, Bwana Mtume alitaja kwamba kutatokea mgogoro na fitna baina ya Waislamu, kisha akaashiria kwa kidole chake kwa Sayyiduna Uthman akasema, wasayamutu hadha shahidan, na huyu atauawa au atakufa shahidi wakati huu. Kwa hiyo Umar alikuwa ni babul fitna, ni mlango ambao ulikuwa ukizipinga na kuzizuia zile fitna zilizokuwa zinakuja kwa mawimbi makali. Falamma mata Umar inkasara dhalika albab. Kwa hiyo kufa kwake Umar kulikuwa kunamaanisha kwamba mlango wa fitna umevunjika na umefunguka, fitna ikaanza kutasarra na ikaanza kufunguliwa wakati wa kifo chake Sayyiduna Uthman. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar anasema qala an-nabiy sayamutu hadha fiha shahidan, huyu atakufa akiwa shahidi wakati wa fitna hizo. Hadithi ya pili anaipokea Murra ibn Ka'b, anasema, anaipokea Tirmidhi vile vile, anaisimulia Murra ibn Ka'b anasema sami'tu Rasulullah, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yadhkuru alfitna wa yuqarribuha, anazieleza fitna kwamba zikaribu, baada ya muda mchache tu zitatokea. Baada ya kuzitaja fitna zile, famarra rajulun muqanna'un, akapita mtu amevaa kinaa, yani amefunika kama vile wanavyovaa katika majabali mabega, yani kastiri mdomo wake na pua yake, imebakia macho. Alipopita mtu yule, Mtume baada ya kutaja fitna akasema hadha yaumaidhin ala huda, mtu huyu alopita hapa siku hizo za fitna, yeye atakuwa katika uongofu, huda, atakuwa katika nuru, huda, atakuwa katika usawa. Wakati huo ambapo fitna itakuwa tamuju kama yamuju kama tamuju albihar, atakuwa ala huda, atakuwa katika uongofu. Mpokezi wa hadithi anasema faqumtu ilayhi, nikasimama nikamwandama yule bwana kumkimbilia nimuone ni mtu gani yule. Mtume anasema atakuwa katika uongofu siku hizo. Fa idha Uthman ibn Affan. Yule mtu akakuta yule mtu ni Uthman, akamfungua ile kinaa yake, kisha akamuonesha Mtume sura yake, yani kana kusema unakusudia huyu. Akamwambia hadha huwa, huyu ndo atakuwa katika uongofu siku hizo. Faqala naam, mimi namaanisha huyu. Akawa ni Uthman ibn Affan. Katika hadithi ya mwisho, Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema Bwana Mtume siku moja alisema kumwambia Uthman, inna Allaha sayuqammisuka qamisan fa idha aradaka almunafiquna an takhla'ahu fala taf'al hatta talqani, hakika Mwenyezi Mungu atakuvisha wewe Uthman kanzu, watakuja wanafiki wakuambie ivue kanzu hiyo, basi usije ukatahamal ukaivua mpaka utakapokutana na mimi. Usithubutu kuivua kanzu aliokuvisha Allah mpaka utakapokutana na mimi. Kwa hiyo hizi ni hadithi tatu katika nyingi ambazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiashiria kwamba Uthman sayuktalu mazluman au sayuktalu shahidan, atakufa akiwa ni shahidi katika uhai wake. Zaidi ya miaka 12 kaishi katika uongozi, na watu tulisema walikuwa wakimpenda sana Uthman, na baadhi ya watu wakachukua advantage katika upole wake, na hasa baadhi ya viongozi ambao Uthman kawachagua wakawa wanaweza kutoa amri, wakasema amri hii inatoka kwa Uthman, na kumbe haitoki kwa Uthman. Hili kalisema Uthman, kumbe hajalisema Uthman. Ikawa wanatumia nafasi zile mpaka wakamuingiza Sayyiduna Uthman katika maujatun min alfitna. Ilianzaje fitna hizi? Katika mji wa Iraq ambao sasa hivi tunapozungumzia unaangukiwa na masarufu kama mfano wa mvua, na hii ni miji ya kihistoria katika ulimwengu wa Kiislamu. Wanasema alulama wulidu fi al-Iraq wa tara'ra'u fi Sham wa matu fi Misr. Yani tulipokuwa skuli alikuwa akitusomesha mwalimu wetu wa historia, anasema wanachuoni wamezaliwa Iraq, yani skola wa Kiislamu wamezaliwa Iraq, wakakulia Syria, wakafa Misri. Yani waligusa katika nchi hizi kwa utukufu wake na kwa ajili ya dawa ambayo kwamba dawa hii ilifika katika ummatul islamia biajmaiha. Chimbuko lake ni nchi tatu hizi: wulidu fi al-Iraq, tararau fi Sham wa matu fi Misr. Ina maana katika kila moja katika nchi hizi utakapouliza wanachuoni wa Kiislamu, naam, ni jazira. Thumma al-khutaba wulidu fi Misr wa tararau fi Sham wa matu fi al-Iraq. Nasema na makhatibu walizaliwa Misri, wakafa wakakulia Syria, wakafa zao Iraq. Walbulaghau, na mafasaha walikuwa wanaweza kumfahamisha mtu akafahamu, na wakazungumza kwa mazungumzo ya kufurahisha na kufahamika na kueleweka. Nasema wulidu fi Sham, walizaliwa Syria. Watararau fi Misr, wakakulia kulia katika nchi ya Misri. Wamatu bil Iraq, na wakafa Iraq. Yani kuna dandana baina al-Iraq wa baina al-Sham wa baina Misr. Sasa tunapotaja Misri au Iraq au Baghdad au Sham, tunataja nchi za Kiislamu zilizokuwa zimecheza pati kubwa sana katika kupeleka mbele Uislamu. Hadharatul Islamia katika wakati wa Maamun au wakati wa Harun Rashid, mpaka Ufaransa, mpaka Hispania, mpaka Europe mzima walianza kutaalam hadhara kutoka katika Madinatul Kufa au kutoka katika Baghdad. Hapa ndipo walipoanza kuona ustaarabu wa ulimwengu, na ilikuwa hakuna mtu anaweza kutajarra kwa kalima khabitha ala wali muslim. Kuna bwana mmoja wakati huo alimpelekea barua Harun Rashid, akamwambia, we Harun Rashid, hakika kiongozi mulomchukua mkawa mnachukua kodi kutoka kwake alikuwa dhaifu kwa sababu alikuwa ni mwanamke, lakini sasa nimechukua uongozi mimi mwanamume mwenzangu, Nataka mali zetu zote mulizozichukua kutoka kwetu muregeshe, na kwetu hamtopata kodi hata ya dinari moja. Na ukikataa kufanya hivyo, kuregesha zile mali zetu, asema as-saifu hakimun baini wa bainakum, upanga ndio utakao hukumu kati yetu sisi na nyie. Huyu ni kafiri anampelekea barua kiongozi wa Kiislamu. Basi Harun Rashid alipoipata barua ile, akapata ndani yake kuna kalam shadidu lahja. Basi nafsi ya barua ile ile akaigeuza kwa upande wa pili, Harun Rashid akamwandikia majibu yake, akamwambia min amiri almu'minin Harun Rashid ila kalbi Rum. Alikuwa Mrumi, akamwambia ila kalbi Rum, amma ba'd fa inna jawaba risalatik sawfa tarahu bi ummi ainik. Akamwambia jawabu la barua yako utaliona kwa macho yako. Tena kamdhalilisha, akamwita kalbu Rum, kwa sababu hakuna mtu anatajarra katika haq. Alislamu dinu haqi fi kulli zamanin wa makan, walislamu nuru shams, walislamu nuru Allah. Mwenyezi Mungu anasema yuriduna liyutfiu nura Allah, yuriduna liyutfiu nura Allah, wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu ambayo ndio Uislamu. Na wapi mtu ataweza kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu? Kama mtu ataweza kuizima nuru ya jua, ataweza kuizima nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Harun Rashid akatahamal kumwandikia hivi. Yule alipopelekewa barua ile akajua kwamba Waislamu sio wanyonge wa kutishwa kwa ibarat dhaifa na maneno maneno hivi. Kwa hiyo Iraq ndilo chimbuko ambalo kwamba lilianzia matatizo wakati wa daula ya Uthman katika mji tahdidan wa Kufa. Sayyidina Ali tunakumbuka kwamba yeye alitamarkaz sana katika mji wa Iraq katika uongozi wake. Baada ya kutoka kule Madina ikaondolewa markazul Islami al-Azim ikawa Iraq, kisha baadaye ikaondolewa ikenda mpaka Syria, Damash, kisha zikawa zinarudi baina Makka na katika miji ile. Kwa hiyo kulitokea kundi likawa linakuwa kundi hili linasababisha na kueneza sumu ya matatizo dhidi ya Uthman ibn Affan. Na ilianzia wapi matatizo yenyewe? Kufa kulikuwa na kiongozi anaitwa Said ibn al-As, wali wa Kufa. Na Misri alikuwa kiongozi anaitwa Amr ibn al-As. Na Basra vile vile kulikuwa na kiongozi alikuwa kabla ya hapo walikuwa wengi mpaka kawa Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah ibn Amir. Hawa wote ni viongozi walikuwa wamewekwa katika sehemu hizi. Lakini fitna zilianzia mbali kabla ya hapo, kwa sababu Saad ibn Abi Waqqas aliwekwa kiongozi katika miji ile, aligombana na Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud katika baadhi ya deni ambalo kakopa kutoka kwa Baiti Mali Muslimin. Basi sababu zile zikapelekea mpaka katika maneno maneno baadhi ya Waislamu na makabila makabila. Hivi ndivyo fitna inavyoanza. Na fitna ikishaingia katika ukabila, fitna ikishaingia katika rangi za watu, ikishaingia katika makabila na vyeo vya watu, inakuwa ngumu sana kuitoa fitna ile. Kama watu watatumia mantiki nzuri na akili, basi watu watachinjana kama kuku kwa sababu ya fitna kama hizi. Na Mwenyezi Mungu anatuita, anasemaje? Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaykum. Kama watu wanataka kuishi vizuri, wasahau wao ni akina nani, wajiite wote ni Waislamu. Lakini kukishatokea ubaguzi wa ukabila, ubaguzi wa hivi na hivi, inafuatia fitna nzito mno ambayo moto wake kuuzima inakuwa shida kubwa. Saad ibn Abi Waqqas akaondolewa katika Madinatul Kufa, ndipo mpaka ilipokuja akaekwa Said ibn al-As. Sasa huyu Said ibn al-As alikuwa na kawaida ya kukaa katika nyumba yake, wakaja watu wakawa wanazungumza pamoja, mazungumzo ya kawaida, na wengine walikuwa ni watu wanaoheshimika katika miji ya Kufa. Siku moja ikatokea katika kikao chake akazungumzwa Ubaidillah, Talha ibn Ubaidillah. Talha ibn Ubaidillah ni mmoja katika watu 10 waliobashiriwa pepo.
Ni mmoja katika watu walikuwa sita baada ya Umar kufa, akasema ukhalifa uende kwa watu hawa. Mmoja katika hawa atakayechaguliwa huyo ndio atakayekuwa khalifa. Talha ibn Ubaidillah alikufa katika vita baina ya Sayyida Aisha na Ali ibn Abi Talib ilivyokuwepo, ni waqa'atul Jamal, na yeye alikuwa katika upande wa Sayyida Aisha. Kwa hii fitna za Kiislamu ukizisoma utaona watu wakubwa wakubwa rahu dhahiya. Sayyidina Talha ibn Ubaidillah alikuwa ni mtu ana majina mengi Mtume kampa kwa sababu ya tabia zake. Alikuwa akiitwa Talhatul Khair, kisha akiitwa Talhatul Fayyad. Hizi zote ni majina Mtume kampa katika munasaba mbalimbali kwa sababu ya saha ya utoaji wa mali yake katika sabilillah. Sasa siku hiyo watu wakaanza kumzungumza Talha ibn Ubaidillah, wakasema inna Talha ibn Ubaidillah rajulun jawadan, hakika Talha ni mtu sahihi, mtu anapenda kutoa mali yake katika sabilillah. Haya yanazungumzwa katika kikao cha Said ibn al-As, kiongozi wa Kufa, mpate kuona ile sababu ya kupelekea fitna mpaka kuuawa kwa Sayyidina Uthman. Ulama tarikhi wanasema ilikuwa ni moja katika adhafu au atfahu alasbab, sababu ambazo kwamba hazina msingi, lakini shaitani akiona weakness fulani kwa watu pale pale anahakikisha amevuruga defense ile mpaka amescore, kwa sababu anaona ni defense na legalega na watu wana weakness hii, basi pale atapatiliza. Said ibn al-As alipotajwa vile akasema, inna rajulan mithla Talha man yamliku amwala mithla Kisra, ni mtu ambaye anakuwa na mali mfano wa mali alizokuwa nazo Kisra, kwa sababu Kisra ndio ilikuwa biladu Furs yote iko katika chini ya Kisra. Kwa hiyo Talha ni mtu alikuwa na mali nyingi kama mfano wake walivyokuwa viongozi wa Kisra. Kwa hiyo mtu kama Talha na mwenye mali kama hizi, la jadirun bi an yakuna sakhiyan, la haqiqun bi an yakuna jawadan, inastahiki kwake yeye kuwa mtu mwenye kutoa mali yake kwa sababu ya utajiri wake. Na Said akajisemea hivyo, anasema walau a'tani Allah mithla ma a'tah la a'asha Allahu ra'iyatana fi arghadi al'aish, na kama Mungu angenipa mali mimi kama alivyompa yeye, basi nahakikisha kwamba watu wote hawa wangeishi katika maisha mazuri. Sasa baada ya kusema vile, katika kikao chini kile kile kulikuwa na mtoto mmoja akatamani, akasema atamanna laka almiltata mithla miltati Kisra, natamani Mungu akupe mali kama mfano alivyompa mali Kisra katika nahari al-Furati zile zote akimiliki, ili upate watu kuishi kukaa nao katika maisha mazuri. Aliposema vile yule mtoto, pembezoni kulikuwa na watu, mmoja wao akiitwa Malikul Ashtar na Yazid ibn al-Aswad. Hawa walikuwa kama wanangojea, manake nukta tudhaaf, wanangojea sababu tu ya kuanza mambo mabaya. Mtoto yule alipotamani kwamba natamani Mungu akupe mali wewe, ilikuwa sababu ile. Kwa nini unatamani huyu apate mali? Akamwambia fadda Allahu fak, Mungu aufedheheshe, Mungu alifedheheshe domo lako. Ina maana akasema kilima kibaya, kumtamania mtu apate kitu, jamaa, inakuwa dhambi. Mungu akupe kadha, Mungu akupe kadha. Hii ilikuwa kosa kubwa kwa hawa mabwana. Kisha kamtukana akamwambia fadda Allahu fak, Mungu alifedheheshe domo lako. Unataka mali zetu sisi uwapelekee watu hawa na hivi na hivi. Babake yule mtoto alikuwa pale pale katika majlis, akasema hadha mujarradu tamanni, hii ni kutamani tu, mwanangu katamani tu amiri awe na hivi, sio kwamba ndio ishakuwa jamani. Sawa sawa na wale majuha wawili walipita siku moja, wakaonana njiani, baada ya kusalimiana wakaulizana, wewe unatamani nini? Najua mwenzake akamwambia, mimi natamani Mungu aniletee ng'ombe, mbuzi, kondoo, mifugo maanake niwe ninatamata kwa maziwa yake na ninachinja na kula nyama zake, napata faida. Kamuuliza, na wewe unatamani nini? Akamwambia, mimi natamani Mungu anipe mbwa mwitu na simba waingilie mbuzi zako na ng'ombe zako wazile zote. Basi akamkamata akamwambia, mbona simba wako amekula mbuzi wangu? Yaani Kana kwamba ndo mbwa washakuja wamekula zile, umekamatana hasa wanataka kupigana, mbona umeingia bwana umekula. Wamepita mtu kapita juu ya mwingine watatu, unajua hawa watatu na jamani nini? Akamwambia si huyu bwana, mimi nimetamani nipate mbuzi ng'ombe, yeye katamani mbwa mwitu aje wa zile mbuzi zangu, ndio tunapigana hapa. Kwa nini wamezila mbuzi zangu mbwa mwitu wake? Yule naye alikuwa na madebe yake ya asali, akafungua debe lake la asali, asali ikaanza kumwagika, akasema basi mimi damu yangu imwagike kama asali hii, kama nyie si wapumbavu. Huku anapata hasara, asali inamwagika na anapata hasara. Yaani vitu ambavyo ukivielezea haviingia akilini, vinawababaisha watu na watu wanaanza kana kwamba walikuwa wanatafuta sababu kwa siku nyingi wapate kumpanish yule bwana. Kwambia fadallahu faka, Mungu alifedheheshe domo lako, unamtamania huyu kupata hivi na hivi. Basi pale pale baba yake alimwambia, jamani, hadha mujarradu tamanni, ni kutamani tu mwanangu katamani. Wakamchukua yeye na babake, wa aujauhuma darban, wakaanza kuwapiga vipigo vikali. Kapigwa baba huyu na mwanawe mbele ya amiri, mbele ya kiongozi wa Kufa Said ibn al-As. Wamepigwa wale, wanasema mpaka wakapoteza fahamu kwa sababu ya kutamani tu amiri apate pesa. Wamepigwa. Baada ya kipigo kile, amiri anamwambia jamani, basi wametupwa watu. Amiri na yeye anataka kuingiliwa kama si bodyguard wake kumstiri. Basi alipokuwa wamepata fahamu yule mtu na baba yake, watu wa Kufa wakaanza kuzungumza kuhusu ishu ile. Kampelekea barua Uthman ibn Affan, wakalalamika kuhusu tabia zile. Na Sayyiduna Uthman alipopata barua ile, ndipo alipopeleka barua kwa Said, kwa wali wa Kufa Said ibn al-As, akamwambia hawa watu jinsi walivyokosa adabu, usikae nao tena katika majlis. Na kaapa Said ibn al-As akasema, lan yujalisuni ba'da al-yawm, hawatokaa na mimi hawa baada ya leo, wasije tena katika vikao hivi. Wale wakawa na vikao vyao mbali. Sasa vile vikao vyao mbali, hapo wakaanza kumtukana Said na wakaanza kumtukana Uthman ibn Affan, ikawa chanzo cha matusi kwa khalifa na kwa amiri muuminin. Uthman aliposikia habari hizi na watu wa Kufa kulalamika, kapeleka barua akamwambia Said ibn al-As, hawa wapelekwe katika nchi ya Syria. Sababu katika viongozi waliokuwa kidogo ni powerful katika ukhalifa wa Uthman alikuwa Muawiya kule Sham. Nasema siasa zake na ule uongozi namna alivyokuwa akiuongoza na watu na jeshi na watu walivyokuwa wakimheshimu kuliko wale wengine, basi akaonekana akipelekwa kule, wakipelekwa kule wale mabwana watapata adabu ambayo itabidi wabadilishe siasa yao. Kapelekwa Syria. Huku ikawa mambo ya kutukana kwa Uthman ibn Affan na wali wa Kufa yakapungua, kwa sababu watu walioleta fitna ile wamechukuliwa, wamepelekwa Syria. Walipofika Syria, Muawiya akawaweka kule isolated, kila siku akawa anakwenda kuwauliza na kutafuta manake fikra zao na hivi na hivi, akawapata kwamba ni watu ambao lengo lao kubwa ni kuleta fitna. Kampelekea Sayyidina Uthman barua, kaambia ya amira almu'minin, laqad arsalta ilayya unasan la uqula lahum wala adyan, nimeletewa watu hawana akili wala hawana dini. Unasun hamuhum itharat alfitna, watu wanataka kuleta fitna tu. Wametaja mambo ya ukabila, wametaja mambo ya mali, wametaja mambo ya hawa ni watu lengo lao ni kuleta fitna baina ya Waislamu. Sasa niambie, ni wafanye nini hao? Sayyiduna Uthman ibn Affan baada ya kutakwa rai na Muawiya vile vile kamweleza kwamba tunataka hiyo fitna ambayo kwamba wameizua iwe imemalizika na isiendelee tena baada ya pale. Muawiya akaona hawa wasikae kwangu, akawapeleka katika mji unaitwa Hims. Kule Hims, kule Syria, alikuwa kiongozi wa Hims ni kijana wa Khalid ibn al-Walid, jina lake linaitwa Abdurrahman ibn Khalid ibn al-Walid. Abdurrahman ibn Khalid ibn al-Walid aliposikia kwamba hawa watu wa fitna wanaletwa kwake, huko ndipo alipopata adabu vizuri, sababu aliwasomea kabla hawajaingia, akawaambia ana ibn Khalid ibn al-Walid, mimi mnanijua, babangu mnamsoma katika historia alikuwa nani. Kwa hiyo mkija hapa muje na adabu zenu, na mtakaposema maneno mlioyasema kule au hapa, Hapa nitamkata mtu pua na hakuna lolote litakalo, kwa sababu tahdidi ile shadidu laja kutoka kwa Abdurrahman ibn Khalid ikawafanya wale kidogo wakaogopa. Kisha akamwambia neno la mwisho, man la yuslihuhu alkhair aslahahu shar, kama mtu solution yake haitakuwa kheri basi itakuwa shari. Mkija hapa mtulie. Wale wakaingia pale wakaanza kuwa watulivu, mpaka baadhi yao wakapeleka barua kwa Uthman kwamba tumetubu, lakini baada ya kutubu tena wakarudi, ikawa fitna zinakwenda kidogo kidogo. Hii ni fitna kutoka Kufa. Fitna nyingine ilikuwa inatoka Misri. Kule Misri baada ya Umar ibn al-Khattab kutawala, alipelekwa kiongozi anaitwa Amr ibn al-As, na Amr ibn al-As ndo alompa rai Umar kuhusu kuingia Misri na kufanya ni mji wa Kiislamu mpaka ukasimama, na baada ya kusimama yeye ndo kwa kiongozi wake, na ikawa anaendelea na siasa yake njema, japo ilikuwa dhariba au kodi ilikuwa haitoki nyingi kupeleka katika daula ya Kiislamu, lakini Amr ibn al-As akawa anakwenda nao shay'an fa shay'an. Sasa baada ya kufa Umar, Sayyidina Uthman ibn Affan alikuja kumuuzulu Sayyidina Amr ibn al-As katika mji wa Misri, akamuondoa akamweka kijana mmoja anaitwa Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh. Sasa kumuondoa kwake pale, mimi nilikwenda mbio mpaka nikapigania mji huu mpaka ukasimama, nikawa mimi ndo kiongozi. Leo unaniondoa, unamleta mtu mwingine tena. Yule mtu aliyewekwa pale hana historia manake amika kama vile walivyokuwa wengine wale masahaba wa Mtume. Sababu Abdullah ibn Abi Sarha ana mambo ambayo huko nyuma yalikuwa sio mazuri, lakini Uthman kwa mandhari yake anasema huyu ni mtu ambaye kashatubia, na Uislamu mtu akitubia, alislamu yahdimu ma qablahu, unayavunja yale yote yalikuwa yamepita kabla ya hapo. Kwa hiyo ni baadhi ya nukta ambazo ziliwapelekea watu kumfahamu Uthman vibaya na kuchukua advantage katika mambo haya na kuzua fitna. Kwa hiyo Amr ibn al-As akawa sio kiongozi tena Misri, akabakia kijana huyu, na ni kijana ambaye kafanya bidii pia vile vile kaingia katika vita vya Afrika, na yeye ni mmoja katika watu waliopigana jihadi mpaka North Africa ikawa ni daula Islamia, na Uislamu ukafika kote katika nchi za Afrika. Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh radiyallahu anhu. Sasa Amr ibn al-As baada ya kuwa ameondolewa katika uongozi wa Misri, ni mmoja katika watu ambao vile vile hawakufurahia jambo lile, na walipoulizwa kuhusu rai na Uthman baada ya watu wale kutoka Madina na kutoka Misri na kutoka Kufa wakaja mbele ya nyumba ya Uthman, Uthman akawataka rai baadhi ya viongozi wake, aliwapeleka katika mikoa mbalimbali. Mmoja katika wao alikuwa Abdullah, alikuwa Amr ibn al-As. Rai yake Amr ibn al-As alikuwa anamwambia Uthman, i'dil, sisi tunakuomba uwe mwadilifu, fa idha lam ta'dil fa'tazil, kama huwezi kuwa mwadilifu lazima uresign. Yani lahja hizi zilikuwa zinapelekea kwamba vile vile Amr ibn al-As kwa lengo lake anaona kwamba Uthman hakuwa mwadilifu katika jambo, na kama hakuwa mwadilifu lazim ajiuzulu katika jambo lile. Japo baadaye alizunguka kaja akamwambia, mimi nilikuwa lengo langu ni hili, lakini kwa sababu watu watanifahamu hivi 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 hivi. Yani Uthman ibn Affan alipata matatizo makubwa katika miaka 6 ya mwisho katika ukhalifa wake. Fitna nyingine inatoka Basra, na Basra vile ni mmoja katika miji ya Iraq. Mji mkuu sasa hivi unaoita Baghdad, wakati huo ilikuwa ni Kufa, Madinatul Kufa, alafu Basra. Basra walikuwa hawamtaki kiongozi anaitwa Abu Musa, anaitwa Walid ibn Aqaba au Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt. Kwanza historia yake, baba yake alikuwa ni mtu shadidul adha li Rasulillah, ndio yule bwana alomwekea mtume ngozi yenye kunuka wakati mtume anasali na sujudu, yeye na baba yake. Sasa hao watu wote walisilimu baadaye, lakini bado historia zao kwa kuwa zilikuwa hivi, baadhi ya watu walikuwa wanayuthiruna alfitan dhidahum. Kwa hiyo kwa nini unamweka kiongozi huyu wakati wapo watu wengine kama watu wa masahaba walioshuhudia vita mbalimbali, waeke wao badala ya kumweka mtu kama huyu? Hizi ndio kwa rai za baadhi yao. Kwa hiyo Walid ibn Aqaba alikuwa ni mtu ambaye anatuhumiwa vile vile kwamba ni mtu alikuwa mlevi, anakunywa pombe. Wanasema siku moja aliwasalisha watu salatu alfajri rakaa 4. Baada ya kumaliza rakaa 4 akageuka akawauliza, niwaongeze nyingine?
Sasa hii yote ilikuwa watu nawapelekea baadhi ya watu kuona kwamba huyu hafai na kwa nini kawekwa katika uongozi. Yaani yalikuwa mambo mengi yameingia ndani yake, mengine ya kweli na mengine ya uongo. Taban katika hukumu yoyote na katika siasa zozote, na hasa siasa, mambo mengi yanakuwa yanapita ndani yake. Kwa hiyo watu wakaja kwa Othman kwamba sisi tunataka mtu huyu aondolewe kwa kuwa historia yake chafu na kwa kuwa ni mtu anakunywa pombe. Akauliza, nini ushahidi wa kunywa pombe? Wakasema tulikwenda kwake tukamkuta anatapika pombe, na mtu mwenye kutapika pombe huwa amekunywa. Othman akasema basi atapigwa mijaledi, akapigwa 80 jalda. Kisha akapelekwa Abu Musa al-Ash'ari akijitai kwa yale ambayo kwamba watu hawayataki, anawabadilishia amir na kiongozi wanayemtaka. Sasa ule ukali uliokuwepo wakati wa Umar bin Khattab haukuwepo wakati wa Sayyidina Uthman, kwa sababu ilikuwa ni rajulun layyinun wa hayyun, kama tulivyomtamka tulivyomtaja katika historia yake, ni mtu ni laini kwa watu wake. Lakini wakati wa Umar bin Khattab, Sa'd ibn Abi Waqqas alikuja wakati mali zinagaiwa, akawa anawachukua watu kama mawimbi, anawaweka nyuma yake, yuzahimu nas, anakuja mbele ya Umar kutaka kupata kitu katika mgao ule. Alipofika mbele ya Umar, Umar akampiga Saad na bakora yake. Umar alikuwa na jibu, kampiga Saad. Saad, nimekuja unanipiga? Akasema naam, wewe umekuja hapa uogopi ufalme wa Mungu, na nataka kukuonesha kwamba ufalme wa Mungu haukuogopi wewe. Watu wote wakashangaa, Umar anampiga Saad ibn Abi Waqqas. Ya mambo kama haya yakionyesha ukali, ndio maana hakuthubutu mtu wakati wa Umar ibn al-Khattab kuleta japo fitna ndogo, lakini walipomuona Uthman ibn Affan ni laini kwa watu, na kwa sababu ni hayiyu na mtu mpole, baadhi ya mambo na baadhi ya viongozi wakaweza kumtumia jina lake katika mambo ambayo hakuamrisha abadan. Kwa hiyo fitna ikawa tamuju kama tamuju amwaju albihar, akawa anatukana kila mahali khalifa, na miongoni mwa tuhuma alizokuwa akituhumiwa kwamba mali anawapa watu wake, yani Bani Umayya ndo kabila la Sayyidina Uthman bin Affan, na viongozi anaowaweka ni viongozi ambao wanatokana na kabila lake. Muawiya ni katika Bani Umayya ambao ni kabila la Sayyidina Uthman, na Muawiya hakumweka Uthman ibn Affan. Muawiya akawekwa zamani kabla ya Abu Bakr as-Siddiq, yuko kule Sham na kakaa kule kazoeleka. Abu Bakr alipotawala kabakia Muawiya yuko Sham. Sayyidina Umar katawala kabakia Umar, Muawiya yuko Sham. Sayyidina Uthman kaja kamkutia Muawiya. Muawiya ibn Abi Sufyan katika Bani Umayya na Uthman ibn Affan katika Bani Umayya. Sasa watu wanaunganisha kwamba ala, huyu anaweka jamaa zake katika uongozi na hivi na hivi, japo hawana manake uhakika au hawana manake experience ya kuongoza, lakini maadamu mtu ni jamaa yake anamweka pale. Ndivyo ilivyokuwa ikizungumzwa katika uhalifa wa Uthman ibn Affan. Jambo lingine alikuwa akituhumiwa nalo Uthman, wanasema Mtume alisali rakaa mbili Mina, na hivi ndivyo alivyosali Mtume na sahaba wengine, lakini Uthman kasali rakaa nne Mina. Yani pale Mina siku zile za kwenda Arafati, la kupitia Mina yaumu thani thamin min Dhulhijja, siku ya Tarwiya, pale unasali rakaa mbili adhuhuri na alasiri vile vile unasali rakaa mbili, yani katika wakati wake, sio jamu takdim au jamu taakhir. Unasali rakaa mbili adhuhuri fi wakati dhuhuri, yani unazipunguza kabisa, zinakuwa slash, zile rakaa nne zinakuwa mbili, na alasiri unasali rakaa mbili wakati wa alasiri. Baadaye siku ya tisa unakwenda Arafa, na vile vile utakaporudi ukifika Mina rakaa mbili wakati wa dhuhuri na rakaa mbili wakati wa alasiri. Sasa Uthman ibn Affan kasali rakaa nne ilipokuwa Mina. Sasa watu sasa, unaona ni mtu ambaye analeta bid'a katika dini, ni mtu ambaye analeta manake anakuwa anamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba wakamuuliza, mbona unasali rakaa nne wakati Mtume kasali rakaa mbili? Akasema Uthman bin Affan, mimi ni mtu ambaye nina watu wangu Maka, mimi si mgeni, na mke wangu na watu wangu. Kwa hiyo ugeni wangu mimi haukuwepo. Kwa hiyo nimeona kwamba mimi si mgeni, nimetimiza rakaa nne, Kama alivyokuwa mtu ambaye kwamba ni muqim anaposali hasali safar kama watu wengine. Ndio maana mimi nimesali rakaa nne. Hii ni ijtihadi kutoka Sayyidina Uthman ibn Affan, na babu ijtihadi maftuh, na vile vile watu wengine wakimuona kakosea na wengine wakimuona kwamba asaba. Kwa hiyo ni fitna ambazo vile vile zilichukua njia yake katika baadhi ya mambo kama haya. Miongoni mwa mambo wanasema walikuwa wakimtesa Abu Dharr al-Ghifari, alimtesa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, akamtesa vile vile Sayyidina Ammar ibn Yasir. Anasema Uthman aliwatesa watu hawa, na tulimtaja Abu Dharr kwamba alipotoka Sham kiwaambia watu kwamba almalu malullah, Muawiya alipokuwa anatangaza mali ni mali ya Mungu na hivi na hivi, na kuhusu kesi ya kuweka mali katika benki bila kutumia, yani kuzihifadhi mali, Abu Dharr alikuwa na msimamo mkali, hataki manake matajiri wajilimbikizie mali bila ya kuzitoa, akawa anawasomea ile aya, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashirhum bi'adhabin alim, akiwasomea wale wanaolimbikiza mali yao na hawaitoi katika sabilillah, wapeni bishara ya adhabu kali siku ya Kiyama, siku zitakapoyayushwa dhahabu zao na fedha zao na mali zao katika moto wa Jahannam, wapigwe nazo kama mfano wa pasi katika nyuso zao na migongo yao na tumbo zao, waambiwe hadha ma kanastum li anfusikum, hizi ndo zile hazina mlizokuwa mkizilimbika bila kuzitoa. Kwa hiyo Abu Dharr alikuwa akisimama akiwaambia matajiri wa kule Syria. Muawiya akampa mtihani kwamba wewe unasema watu wasiweke akiba. Kamtuma mtu usiku, kampelekea, kamwambia hizi pesa mpelekee Abu Dharr. Kisha asubuhi ilipofika akamtuma tena yule mtu, kamwambia Abu Dharr, bwana, nilikosea, ile mali sikutuma kukuletea wewe, hizi za mtu mwingine, kwa hiyo nipe mwenyewe nimregeshie mtu nilokuwa nimekusudiwa kumpelekea. Sasa nataka kuona Muawiya, je, mali zile ataziweka akiba? Si yeye anataka, anasema watu wasiweke akiba, yeye atazitoa kwa maskini kama anavyoambia matajiri wazitoe kwa maskini, au ataweka akiba? Sasa yule bwana alipofika asubuhi, akamwambia Abu Dharr, bwana, mali nilizokuletea jana hukukusudiwa wewe, ni mali ya mtu mwingine, kwa hiyo nipe mali ile nimpelekee mhusika. Abu Dharr akamwambia, jana pale pale uliponipa nimezigawa, kwa hiyo subiri, kama unataka baada ya siku tatu nitakutafutia nikulipe mwenyewe pesa zako. Muawiya aliposikia vile akaona huyu mtu ni mkweli, anachokisema ndicho anachokifanya, lakini tumuondoe. Akaondolewa Syria akapelekwa zake Madina. Uthman bin Affan kamchukua kampeleka kule anakotaka kwenda. Wapi alikotaka kwenda Abu Dharr? Kenda Rabda, mahala kidogo kando na Madina, kakaa kule mpaka akafa peke yake, mpaka watu walipokuwa wanapita kina Abdullah ibn Mas'ud wakapata habari kwa binti yake, wakamsalia na kumzika. Ndipo aliposema Abdullah ibn Mas'ud, sadaqa Rasulullah, inna Aba Dharr sayamutu wahdahu wa sayaishu wahdahu, ataishi peke yake, atakufa peke yake, wa sayub'athu wahdahu, na atafufuliwa peke yake siku ya Kiyama. Kwa hiyo wanasema alimtesa Uthman, ambayo si sahihi. Wakasema vile vile alimtesa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Sasa makabila ya Abu Dharr, kabila inaitwa Ghifari, sababu yule Abu Dharr ni al-Ghifari, na kabila la Abdullah ibn Mas'ud na kabila la Ammar ibn Yasir wakawa na chuki dhidi ya Uthman ibn Affan kwa kuwa watu wao wanaelezwa kwamba waliteswa na Uthman ibn Affan. Sasa makundi haya yote Waislamu, pamoja na yale fitna za Kufa na Misri na Basra zikaanza kujikusanya, watu wakaja zao Madina. Walipofika Madina, Uthman yuko pale ndani ya nyumba yake, anasikia watu wanapiga kelele mbele ya nyumba yake. Kamtuma mtu kwenda kutizama, akamwambia nenda kawatizame waliokuwa mbele ya nyumba yangu, kisha uwaulize nini wanachotaka. Kafika akamwambia, bwana, sisi tumekuja tunataka kumweleza Uthman makosa yake, atubu. Kama hatatubu dhambi zake hizi, saufa naktulu, sisi tutammaliza, tutamuua. Na ndani ya fitna hizo msisahau kwamba kule Misri alikuwa kapeleka vile vile fitna kubwa ni bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Saba. Tulimtaja Abdullah ibn Saba al-Yahudi, alisilimu kwa sababu ya kutia fitna kati ya Waislamu.
Fitna hizi vile vile kulikuwa na makundi ambayo kayapata kweli kweli Abdullah ibn Saba kutoka Misri, nayo vile vile yamekuja mpaka Madina, wanamtaka Uthman wakimwona kwamba ni hakimun ghaira adil, ni kiongozi alikuwa sio mwadilifu, jeuri, hafai kabisa. Kama atatubu katika dhambi zake hizi alizoambiwa sawa, na kama hatatubu amalizwe. Karudi kamwambia Uthman, hawa watu wamekuja wanataka kadha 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 kadha. Sayyidina Uthman akacheka. Alipoambia maneno haya yakamchekesha. Hilo ndo kubwa alilolifanya, na akathubutu kukaa, hakuchukua hatua yoyote baada ya pale. Wale watu wakaja wakazungumzia baadaye wakaondoka, na Sayyidina Uthman hakuamrisha kitu chochote baada ya pale, lakini akaelezwa kwamba kuna kuja hatari kubwa baada ya hapa. Hawa watu wanakwenda, lakini watarudi, na wakirudi itakuwa balaa kubwa. Sasa wakakusanyika masahaba wakubwa wakubwa wote, ilikuwepo Ali ibn Abi Talib, Zubair ibn al-Awwam na Talha ibn Ubaidillah, kabla manake hao ndio viongozi wakubwa masahaba walikuwa wamebakia, kina Abdullah ibn Abbas na wengineo. Katika kushauriana nini wafanye, wakakaa kikao na Uthman kumweleza kwamba watu wanasema hivi, wanasema hivi, wanasema hivi, na wewe Uthmani unaye mtu mmoja anaitwa Marwan ibn al-Hakam ambaye yeye anathubutu vile vile kutumia jina lako, akitumia amri za watu na hivi na hivi katika utawala. Kwa watu kama hawa unataka wakomeshwe ili mambo yaende sawa, na uchukue njia walikuwa wanakwenda Abu Bakr na mwenzake Umar ibn Khattab walikuwa wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman ibn Affan aliwasikiliza na kapanda katika mimbar na katoa katika dukuduku lote ambalo watu walikuwa wanahisi kwamba kakosea. Uthman karudi nyuma na akawaeleza istifsarati nyingi katika mambo ya kuwatesa wale, au mambo ya kuwaweka viongozi, au mambo ya kuwapa mali watu wake, au mambo ya kumtesa Abdullah ibn Mas'ud au Abi Dhar. Yote kayajibu maswali yale kama ilivyokuwa inatakikana, na kuchimba visima na hivi na hivi, lakini watu hawakutosheka, na kwa sababu wameazimia jambo lazima watalifanya, na fitna inawaingia. Wakarudi siku ya kurudi, wakaanza kuizunguka nyumba ya Uthman ibn Affan baada ya kupata barua. Barua ile ilikuwa inakwenda Misri. Yule Abdullah ibn Sa'd watu walikuwa hawamtaki, anataka aondolewe, na wanayemtaka aitwe Muhammad ibn Abi Bakr ambaye ni mwanawe Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, awekwe yeye kiongozi Misri ili mambo yaende kama yanavyohitajika. Sasa katika hali ya kungojea Uthmani amuuzuru Abdullah ibn Sa'd, wakamkamata mtu na barua njiani anapeleka Misri. Barua ile iliposomwa haikuwa nzuri, ilikuwa inamaanisha kwamba amri walozungumza Uthman ni nyingine na barua inasema mambo mengine. Kwa hiyo watu walipoipata ile barua wakaja nayo mpaka kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wakamuonesha, unaona Uthmani anasema hivi katika barua, na barua hii na muhuri wake, na yule kijana alikuwa na barua, tumemuuliza ghulamu man ant, faqala ana ghulamu Uthman, mimi nimetumwa na Uthman. Mara anasema nimetumwa na Marwan, mara anasema nimetumwa na Uthman. Sasa barua ile ilipopelekewa Uthman akaisoma, na kwa hakika alikuwa hakuiandika Uthman, lakini kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Marwan ibn al-Hakam, khati za barua ile ilikuwa zake, lakini muhuri wa Sayyidina Uthman ibn Affan. Sasa Ali ibn Abi Talib akamuuliza, alaysat dabbatu dabbatak, si mnyama alomtumia huyu mtoto ni mnyama wake? Uthman akasema naam. Alaysa alghulamu ghulam, alaysa alkhatamu khatamak, na muhuri si ni muhuri wako? Akasema naam. Sasa barua ya nani? Akasema wallahi ma amartu bikitabatiha wala ilmi li birisala, sikuamrisha wala sikuiandika barua wala sijui chochote kuhusu barua hiyo. Ikawa mambo complicated. Kuna watu wanatumia fursa ya upole wa Uthman kupenyeza baadhi ya mambo. Uthman kashakiri kwamba yule abadilishwe aende Muhammad ibn Abi Bakr, lakini barua inakwenda kwamba akija Muhammad ibn Abi Bakr na barua hii itakapofika, subirini mpaka muone nitakapofanya, au auawe mtu fulani au hivi na hivi. Watu wengine wanatumia madaraka ya mtu kwa kufikisha katika malengo yao. Basi mambo yalipofika pale, ndipo watu walipokuja wakaizunguka nyumba ya Uthman ibn Affan kwa muda, mpaka maji ya kunywa akayakosa Uthman ibn Affan. Ikawa anatuma watu Aina Ali, yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Ali akaambiwa unaitwa Uthman, kakosa maji leo siku ya tatu. Katuma Sayyidina Ali aletewe kirba min alma, magari ya maji yale akapelekewa Sayyidina Uthman, akawa anatumia maji, lakini maji yalipokwisha ikawa tena hakuna maji, na watu wakawa wako mbele ya nyumba yake na matusi, na vile vile wanapanga katika mikono yao wakitaka kummaliza na wanatafuta njia. Sayyidina Ali kampeleka Hasan na Hussein na Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam kampeleka Abdullah ibn Zubair, na kila sahaba kawapeleka watoto wake pale, wakawa kama wanailinda ile nyumba ya Uthman kutokamana na visa kama hivi. Ali alijaribu kuzungumza nao, lakini watu walirudi wakarudi, watu wakaazimia juu ya shari, mpaka mwisho baadhi ya wale watu wakaazimia kwamba sisi tusiingie kwa mlangoni, tutafute nyumba jirani ya Uthman, tuparamie ukuta. Hawa vijana wako hapa mlangoni hawatoweza kutuona sisi tumeingilia wapi. Kwa hiyo bodyguard wa Uthman alikuwa Hussein na Hassan katika nyumba, zikawa vyembe vile mikuki inarushwa, wao wako pale hawajui kinaendelea nini. Kumbe wale wamezunguka nyuma ya nyumba, wameparamia juu, wameingia sasa chumbani kwa Sayyidina Uthman, yeye na mke wake Sayyida Naila. Pale pale akawa anasoma Qur'an, na Uthman bin Affan alikuwa qari al-Qur'an na ni mtu aliwakusanya watu katika harfi moja katika qira'atul Qur'an. Akawa anasoma sura. Kusoma kwake watu walipoingia, bwana mmoja akamkamata Uthman akampiga chuma cha kichwa mpaka kikapasua kichwa chake, msahafu ule, maanake ilikuwa mashafu mmoja tayari kishatengezwa kurasa, ikawa unaroa katika mashafu. Mwingine akamkamata ndevu zake akamvuta, akamwambia naam ya Na'thal. Walikuwa wakimuita Uthman Na'thal, yani Na'thal ni jina la mtu kule Misri, alikuwa akifanana na Uthman, alikuwa na ndevu refu. Sasa kama katika kumbeza Uthman wanamfananisha na yule mtu, njoo hapa Na'thal. Wakamvuta kwa, akamwambia ana Uthman ibn Affan, mimi naitwa Uthman, mimi sio Na'thal. Wakamvuta, na baadhi ya majina ya hawa watu ni majina ya masahaba wakubwa, baba zao ni masahaba wakubwa, lakini manake fitna ilivyokuwa imeingia katika damu zao ikawa zinachemka na shaitani imetawala. Uthman ibn Affan akawa anaendelea kusoma na yeye amepigwa damu zinaroa. Mmoja akauchukua msahafu akaupiga upande wa pili, mashafu ikamwanguka Uthman, lakini yeye alikuwa anahifadhi Qur'an, akawa anasoma bila mashafu. Akasoma, mwingine alimkata masikio yake, kalikata sikio lake, ikawa mwingine anataka kummaliza kwa upanga, akampiga sasa mke wake yule Naila, akaja akazuia upanga, vidole vile vikakatika vyote kwa kuzuia ule upanga usije ukamwangukia au ukamkata mume. Kwa hiyo kamwangukia mume wake hivi, ndo ule upanga ukawa watu hawezi tena kummaliza pale. Baada ya muda tena walipokuwa wameshamuondoa, kamchukua mmoja wao katika wauaji akamchoma ile upanga kwa nguvu pale pale, akakosa fahamu, wakammaliza. Kwa Sayyida, mkewe Sayyidina Uthman ambaye alisilimu huyu na alikuwa na mauqif, kasimama akatoa nidaa, laqad kutila amirul mu'minin, kisha uawa amirul mu'minin. Watu wako nje, Hasan na Hussein na wengineo wanalinda mlangoni, wanasikia sauti kwamba amirul mu'minin kishakufa. Anasema Ali ibn Abi Talib, akili yangu kama ilipotea siku niliposikia Uthman kauawa. Kaja akampiga Hasan ngumi na Hussein kifuani kwake. Kaifa kutila Uthman wa antum bidari, atauawa vipi nyie muko katika milango yake? Kwa hiyo hapa kunatokea na fitna nyingine kwamba Ali ibn Abi Talib anajua kwamba Uthman alikuwa atauawa, na watu wanasema sema maneno ambayo kwamba la yaliqu bi Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo hizi ni fitna zilizotokea na mwisho wake ikawa ni masiru Uthman Affan. Wakazuia mpaka mwili wake usichukuliwe, wakazuia mpaka Uthman asizikwe wale watu, na taban walikuwa wamemdhulumu Uthman ibn Affan. Baada ya muda Uthman ibn Affan akachukuliwa na baadhi ya watu, hawakufika hata 10, wakamchukua wakampeleka mbele kule ya Baqiul Gharqad, wakamzika wakati wa usiku, wakawa ni wenye kumzika kwa siri bila wale watu wengine kujua. Baadaye wakajua. Kwa hiyo ukifika katika makaburi al-Baqi Aliona kaburi lake Uthman bin Affan liko mbali kidogo, isolated peke yake pale, ndipo alipozikwa. Mwisho ilikuwa ndo hata sio makaburi ya Baqi, ilikuwa bado, sasa hivi imekuwa mengi, ndio imemfikia mpaka kule alipokuwepo. Kwa hiyo huu ukawa ni mwisho wa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, na ni mwanzo wa fitna nyingi kuanguka katika daula za Kiislamu. Hapo hapo ameshamaliza Uthman, wanakwenda kwa Ali ibn Abi Talib, wanamwambia anta ahaqu bil bai'a, wewe ndio una haki ya kuwa kiongozi baada ya Uthman. Sasa taala linubai'a, njoo tukuunge mkono wewe. Sasa Uthman hajazikwa, kauawa, wanataka kwenda kumvoti Ali ibn Abi Talib. Ali akasema, nyinyi damu ya Uthman haijakauka tena, mnakurupuka kwangu, mnataka kuja kunibai. Watu watasemaje? Njama yetu moja mie na nyie, hamkuona mtu wa kumvoti baada yangu mimi, baada ya Uthman isipokuwa mimi taban. Lakini katika dhurufu kama hizi, baada maktali amiri mu'minin, baada ya kifo cha Sayyidina Uthman, na Sayyidina Muawiya alikuwa kishatoa kauli, anamwambia Uthman, ondoka mji wa Madina, njoo huku, watu wameazimia vibaya, sisi tutakuhami. Uthman akasema la, innahu wahdun wa'adanihi Rasulullah, Mtume aliniahidi ahadi na mimi sitaki kuivunja ahadi. Sayuqammisuka Allahu qamisan fa idha aradaka almunafiquna an taqla'ahu fala taf'al. Sayyidina Uthman siku moja aliitwa na Mtume. Alipoitwa na Mtume akawa anamzungumzia Mtume katika masikio yake bila ya mtu kusikia neno. Baadaye akamuuliza, aw aqilta ya Uthman, umefahamu nakwambia? Akamwambia naam. Akamwambia udnu minni, sogea karibu. Akamzungumzia, aqilta, umefahamu? Akamwambia naam. Akamwambia udnu minni, afahimta, umefahamu? Akamwambia naam. Basi haikujulikana akamwambia nini wala nimefahamu nini, lakini wanafasiri wanasema ndo ahadi kwamba Mtume alimwambia itakuja siku hii nzito, na itakapokuja siku hii nzito, isbir, kuwa na subra kubwa, na ukiwa na subra kubwa utakuwa pamoja na mimi. Ndio pale anasema iftah lahu albab wabashirhu biljannati ala balwa tusibu, mfungulie mlango lakini mbashirie kwamba ataingia peponi juu ya balaa kubwa atakayoipata. Muawiya akawa lazim walomuua Uthman wachukuliwe kisasi, wauawe kama walivyomuua Amirul Mu'minin. Sasa faudha Waislamu ikaanzia hapa, na faudha itakapoingia katika miji mikubwa ya Kiislamu na viongozi wakawa wao ndio wako mstari wa mbele, inakuwa matatizo yake kuzimika ni ngumu sana. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu wanatakikana kuwa ndugu, na haya mambo yote yaliyopita yalisababishwa na baadhi ya Waislamu kuwa madhaifu katika udugu wa dini. Leo Muislamu anatakikana kuwa ndugu kwa Muislamu mwenzake kwa chochote kile, sio udugu tu kwa sura au udugu wa kufanana, au ni udugu wa kila katika hali ya maisha. Leo Waislamu wanapigana, leo Waislamu wanatukanana. Mtume anasema sibabul muslim fusuq, yule Muislamu kumtukana Muislamu mwenzake tu ni ufasiki mkubwa. Lakini utaona Muislamu anamtukana Muislamu mwenzake kwa mdomo wake mpana na akifurahia kabisa. Tena anasema qitaluhu kufru, kupigana Waislamu kwa Waislamu ni ukafiri, kwa sababu Waislamu hawapigani wao kwa wao. Lakini leo Muislamu anampiga Muislamu mwenzake bila ya kuona kwamba kuna uzito wowote katika jambo hili. Sasa leo daulatul Iraq anapigwa Iraq na makafiri na Waislamu wenzake, kwa sababu mabomu mazito mazito yanaoruka mji wa Baghdad au Basra yanatoka katika Khalijul Arabi, yote yanatoka katika Khalijul Arabi ambayo kwamba imemzunguka Iraq. Watoto wa Kiislamu wanakufa, kina mama wa Kiislamu wanakufa, wananchi wa Kiislamu wanakufa, athari za Kiislamu zinapotea, alhasil zinatoka bomu hizi kali kali zote kutoka katika Khalijul Arabi. Na kama Kanal Suez ambayo kwamba iko Masri imetoa green light mameli makubwa yapite pale, ina maana wao wanashiriki katika kumuua Muislamu mwenzi wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man aana ala qatli muslimin walau binisfi kalima jaa yawm alqiyama wa qad kutiba baina aynayhi ayisun min rahmatillah, mwenye kusaidia katika kuua Muislamu japo kwa nusu ya neno, siku ya Kiyama ataandikwa machoni mwake huyu kakata tamaa na pepo ya Mwenyezi Mungu.
Sababu kasaidia kwa nusu ya neno. Watu wamekaa tumue mtu fulani, wewe ukasema muue bila kusema muweni, hukumaliza maneno, umesaidia kwa nusu tu, utaambia uione rehema ya Mungu siku ya Kiyama. Je, mwenye kusaidia kamil complete na akachukua yeye silaha akaua, inakuwaje? Ni matatizo makubwa sana. Kwa sababu gani? Anasema alqatlu bunyanullah, kuua ni jengo ambalo kalijenga Mwenyezi Mungu. Laana Allahu man hadama, mwenye kulivunja Mwenyezi Mungu anamlani, na laana za Mungu sio laana za mtu. Ndio watu wa ndugu zake Yusuf waliposema uktulu Yusuf au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Walikataa rai uktulu Yusuf, wakasema alqatlu jarima, tusimuue Yusuf. Alqatlu jinaya, kuua ni teso kubwa mno, lakini itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, tumtupeni, tumtieni katika kisima. Wakamchukua kamtia. Kuua hakukubali, kwa sababu wanajua kuua ni tatizo kubwa, ni jambo kubwa. Lakini leo sisi tunauana usiku mchana, tunasaidia watu kuwaua Waislamu wenzi wetu usiku mchana. Na kama mtu atazungumza kuhusu kuuawa kwa Waislamu hana haki ya kusema vile. Basi Mtume kasema katika vita, katika Hijjatul Wadaa, kasema la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, musirudi baada ya mimi Muhammad kuondoka mkabadilisha dini mkawa makafiri, mkawa mnapigana nyie kwa nyie. Maanake nyie Waislamu mtakapopigana nyie kwa nyie mtachange Uislamu wenu, mtakuwa kufaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Na ukiuliza nini sababu kubwa ya vita ulimwengu mzima, sio Waislamu tu kwamba wanapiga kelele hawataki vita, sio Waislamu tu, wala hatujaona baadhi ya nchi za Kiislamu zikifanya maandamano kama nchi za magharibi zinazofanya maandamano kukataa vita. Lakini kama atasema Muislamu, labda watu watasema anatetea Waislamu wenzi wake, ile humanitarian, ule ubinadamu tu, ulimwengu mzima unakataa, kwa sababu hali ya mambo ni kwamba kuna dhulma ya hakika kabisa dhidi ya shaabu al-Iraq, dhidi ya Uislamu kwa ukamilifu. Na utakaposoma aya hii utajua kwa nini makafiri wanawapiga vita Waislamu. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, hawatuache kuwapiga vita mpaka wawatoe katika dini yenu kama wataweza. Na Mwenyezi Mungu anasemaje? Waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun, na mwenye kuritadi kurudi nyuma katika dini yake atakufa akiwa kafir, na akiwa kafir, ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, hao wamekwisha kuchupa amali zao nzuri katika duniani na akhira, na hao wamekuwa ni watu ambao hawana maana yoyote kwa sababu wameitupa imani yao. Ndugu Waislamu, ukhalifa wa Sayyiduna Uthman ibn Affan ni ukhalifa ambao umemalizikia hapa, na nimetaka kutaja baadhi ya mambo kidogo tu ipate kuwa tanbihi na talmih, na kesho insha Allah, yani Ijumaa itakayokuja, tutaanza ukhalifa wa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib.